Never fake life and never try to fake life. Unaigiza maisha na maisha inakuigiza. Unataka kucompare na mtu mwenye anakushinda. Hmm? Sababu ya title kuwa comedian, you want to live on higher level. Hata Yesu hakuanza hivyo. Alianza na kuzaliwa, akakua, akaanza kuokoa. Ndiye alifika mbinguni. Follow the process. Maisha yako ya kuishi saa hii ya kuishi ni ya kuishi Kawangware, Kayole, Mathare, Kibera, Huruma. Enda hurumiana huko. Fanya bidii step by step. Follow life steps. Unataka kuigiza maisha na maisha pia inakuigiza. Hmm? Sababu umeona mtu level yako as a comedian sasa yuko juu. Unataka pia kuigiza kama yeye. Utakufa bure stress. You will die of stress. Ndio maana napata wasanii wazuri, tunapoteza wasanii wazuri because of stress. Amecommit suicide because alienda live yenyewe. Sasa wewe mwenyewe unaweza lipa nyumba za Kibera, Kawangware, Kayole, Huruma. Unaenda kuishi nyumba ya 30,000 because somebody is living that. Wewe unajua yeye anaishi 30,000 rent. Unajua pesa anatoa wapi? Usilinganishe maisha yako na ya mtu. Mimi mwenyewe ni comedian. Because sijafika ile level, sijaanza hata kulipwa na YouTube. I want you to subscribe so that I can be paid. Siwezi sasa sana nitoke maisha yangu ya Kawangware niende ishi Lavington, niende ishi hata wapi South B because of their level ama Westland. I cannot afford that. I have to wait so that I can chase life. Nipate life mzuri ni wachani bwana mambo ya peer pressure. Peer pressure itakumaliza. Ni kama inamaliza wazee. Is like sasa hiyo mambo ya peer pressure ni kama mzee amefikisha 80, 70, 60 anaenda kula Viagra kukulana na wasichana wadogo. Utakufa mapema. You will die earlier because of your peer pressure. Ishi maisha yako, uwacha kuigiza. Wacha kuwa actors and you are not yet actors. Hmm? Utakuwaje actor na wakati hujakuwa actor? You are not been acting in the same life you want. Work hard so that you can have life because sasa wewe ni comedian, you cannot, uweze fanya kazi. You are there, yani wewe yako ni umbea, wewe yako sasa ni kukaa acting. Unajua balance life, you have to balance acting, talent with lifestyle, daily life ama daily bread winning. We sasa we akili yote umemalizia talent. We sasa ni comedy comic every time. No, have timetable. Pia balancing maisha. Ndio inafanya comedian wengi hawana familia because they cannot feed them. Ndio napata comedian wengi ama celebrity wengi they are faking life because they cannot. Wameolewa, wameoleka na masponsa. At age kama hii yangu naoleka na mama, naanza kudate mama ananidate, yani ananioa, tutafikishana hapo maisha? By the time unaenda kurealize you are wasting your time, umezeeka bwana, unaenda kufika menopause na una familia bado unalishwa na mama because ya nini? Ile celebrity, ile jina, you want to fake life na behind the scene wewe ni bure kabisa, umekaa nyasi. You want to fake life and life is faking you. Behind the scene unaonekana tu hauna pesa. You want to fake uko na mavazi ya bei na sabuni ya kuosha hii mavazi hauna, because umeona msanii fulani. Unajua ndio maana mimi napendanga Mulamwah. Mulamwah live simple life na ako na pesa, lakini unapata mwingine hana pesa, lakini ukijiekea kwake unaona ako na pesa. Hizi maisha yako, vaa nguo zako, kama ni wewe unaweza, if you can afford za 100, enda nunua za 100 kama zangu. If you can afford ya 1,000, enda afford. Ishi maisha yenye uko comfortable, yenye watu wamekuzoea naye. Sasa wewe mtu amekuzoea unaishi Runda, lakini sasa ile stress itabidi ukufie Runda, ufungiwe nyumba Runda. Hata wengine wako na aibu wakifungiwa ama wakipata shida zenye hawezani kulingana na level zenye wamejieka, wanaenda nyumbani kupotelea huko. Hata unapata mtu anaenda kukufa na huko sababu ya akiona atoke Runda akuja aishi na mimi Kawangware, Kibera ama aweza aishi na South B, ile level inashuka chini because alijipandisha level yenye hawezi. As a comedian, celebrity, let us live the simple life we can. If you can afford the Runda life, let live the Runda life. Pia usijilimit. If you can If our level is to live Kawangware, Kibera, Huruma, let Huruma hurumia us. Let us huruma. Yes. Lakini don't force yourself to be there. Higher level than you cannot. Aya, ona sasa. Unapata because of that stress amefungiwa nyumba. Hataki kusema, inabidi anakufa kimoyomoyo kama mwanaume anakufa. Ndio maana tumepoteza comedian, tumepoteza our celebrity because of peer pressure. Wangapi tumepoteza celebrity, wangapi tumepoteza tukipiga hesabu, hata ukiulizana. Wengi tumepoteza because of peer pressure. Ishi life yenye unaweza. Tengeneza economy. Hata unda tu, unda biashara, unda nini. Sasa haja gani uende ufake life huko juu, uanze kuishi maisha ya juu ya kujilazimisha, na ambapo hizo pesa hata ungeunda business ukaajiri watu, ukatengeneza pesa, uende uishi huko nyumba za juu na maisha za juu ukiwa comfortable that you can, watu wanajua. Lakini unaenda huko because umeona mtu umeenda kufake, sababu uliona mtu anaishi kwa nyumba mzuri, pia umeenda kwa hiyo nyumba. Peer pressure, na behind the scene you have nothing. Build something to have something than building nothing to own nothing. Hiyo ni kizungu, hiyo ni msemo yangu. Tuchanukeni. Aya, mwingine sasa because he is called a comedian hataki kwenda kufanya kazi, hataki sasa kuslay, na emergency ikimpata hana hata shilingi, hawezi simamia emergency ikimpata, credit hana, hataki kwenda kufanya kazi because anaogopa, because I'm a celebrity, I cannot do something. Ati sasa celebrity, kazi imetokea, mwenyewe hata shilingi hana, kazi iko hapa ya 15,000 ni watchman, hawezi fanya because anaona ai, mimi ni watchman, mimi ni sasa mimi ni mzito because I'm a celebrity, siwezi kuwa kufanya watchman, hizo ni kazi chafu, useless, useless idea. Huwezi enda kufanya hata cleaning. Unajiona you are above, you are above, pocket is down. Balance sheet hiyo ni balance equation gani? Hiyo hata hakuna method, hakuna yenye inaingiana. Unataka kuwa tajiri mwenye uwezo. Aya, mwingine sasa because somebody is driving car, anaenda na hire gari. Kuhire gari, no problem with the hiring car. Lakini hire gari if you have an emergency. Yeah, in case. Sasa wewe umehire gari because umeona ule ako na gari, pia umeenda kwa hire gari kuringia watu. Aya, umechapa mtu, umegonga gari ya wenyewe, umeumiza hii, umeumiza ile. Pesa ya kugharamia hizo gari hauna. Because you faked life, you end up in prison. You end up selling your own property. Tena nyumbani si yako, you don't have investment. Bwana, enda na maisha venye iko. Ukiona maisha inakupeleka huko, enda nayo. Maisha saa hii ni wave, unaenda na wave venye inaenda. Ile siku utaomoka chwa. Fanya style zako sasa. Lakini maisha ya style, maisha ya starehe ikujangi venye unataka ati mbio. Maisha haina mbio. Na Mungu, time ya Mungu is the best. God's time is the best. God has his own time. Utachambarika tu, mimi venye nachambarika hivi, niko kwa geti, niko wapi, nadhulumiwa, nafanyiwa, napewa vitisho, nitakufuta, sijui nakuja nini, visirani, mtu akuingia ni visirani. Tunapambana nayo. Siku yenye nakuja nafutwa ni sawa, I will go to another. Because sasa mimi I'm a celebrity, TikTok papa sasa pale Dan Mwene, YouTube sasa Dan wa Busia ndiye anawini. No. Hiyo wacha ikuwe jina, nitengeneze pesa. Watoto hawatakula jina kwa meza. Ndio maana wengi celebrities they don't have family. Sababu ya nini? Fake life. Atakuwa na family ailishe nini? Wanalia si? Hakuna kitu yenye wanalia. Watabaki pale pale. Sasa ndio unampata mtu ni celeb, lakini sasa umalaya ni mingi kuliko undoa. Ana ndoa. Leo ameonekana na huyu, leo ameonekana na yule, na pengine si eti anaonekana, ni jina anatafuta. Ndio napata celebrity wengi wako na ukimwi. Jiulize kwa nini wako na ukimwi? Faking life. Mumama ako na ugonjwa. Na because hutaki kutafuta, mumama anakuambukiza ugonjwa. Unaenda wapi? Hauna hata pesa. Sasa inabidi uingie tu kwa hiyo mtego. Ndio napata celebrity wengine ama hata this faking life is not about all celebrity. There are some also.
Hii generation ni ya weak generation. Unapata kijana mwenyewe tu, kijana mzuri, anaenda kudate mama. Unapata msichana tu pia anaenda kudate mubabu, babu, anaenda kudate babu, eti wa babas. Hakuna cha wababas, ni mababu. Sasa unaenda kudate mtu rika ya baba yako, alafu natuambia ati mubabas. Nothing like mubabas. Hiyo ni tamaa ya usherati na tamaa ya pesa. You don't want to work hard. Ndio unapata mtu akikwambia the guy is 30 years, kwa vile alibadilisha betri nimeisha moto na yenye kuna moto zikabalance, mzee na kijana, mzee amemnyonya damu, sura inasoma 40, ID inasoma under 30, sura inasoma 22, 23, 26. Na vile wasichana wanapenda, msichana leo namuuliza leo kwa this year 26, ukimuuliza next year 26, yani haijaibadilisha hii because anaogopa sura yenyewe inakataa miaka because ya kuexchange damu na wazee. Work hard, this generation must work hard. Let us work hard to create. Oh, nadhani hii employment tutatoa wapi employment? Mnalia job opportunity, tutalia mpaka lini? Sisi wenyewe wale wameanza kusoma, hata kama amepata permanent head damage, wao ndio wamechangia because umeenda umesoma university. Sisi watu wa primary tunategemea nyinyi watu wa university to create job opportunities, to be inventors. Ni nyinyi umeenda umeelewa, mmeenda kwa mapombe, mmeenda kwa wamama, mmeenda kwa life starehe, hamtaki ku create job. Tutapata ni kazi wapi? Kazi itakuwa kidogo, economy itakuwa kidogo. Sasa wababas wamamas ndio watatawala. Sasa hiyo ndio wako na pesa na wasichana sasa wanataka pesa. They want also to fake life. Napata msichana picha ya simu, picha yake ya simu na picha ya face to face inasema tu postpone the journey. Anamwambia bye, niko na emergency and you have been chatting because uliona ile sura ni smart. The lady was faking, the guy was faking life. Bwana, mimi venye niko, hii ni sura yangu tu bwana. Hii ni sura tu yenye niko nayo. I cannot face na sitaki vitu ya kupaka hii mapangala hizi. Let me live my own life because nyinyi mnataka hey, maisha simple. Nothing like simple life. Simple life is to work on. Work on your simple life to be. Don't fake life because bwana, fake life itakumaliza. You will die earlier than your age. Wazazi wameng'ang'ana wamekupeleka shuleni. Wazazi wameng'ang'ana vile inakuanga ngumu kulea mtoto. Wazazi wamekung'ang'ania, afadhali hata fake life, lakini wazazi wanaishi vizuri. Sasa wewe uko na fake life, wazazi wanapigiwa tu, kijana wako siku hizi anaishi maisha mzuri, na wazazi umewaacha in confused life because you cannot, in real life you cannot afford the life you are living. Let us live the normal life. Let us live our standard life. Usicompare na mtu bwana, tuacheni ufala. Ujinga isaidii, ujinga ya kufake life wachana naye. Usikae tu starehe because I have been called Dan Mwena, I'm a celebrity because YouTube watu wana subscribe, wacha ningoje YouTube nilipe. Utangojea na ikikuja ijaiva, utangojea ikikuja ijaiva, inakaa kama tumbo ya Nairobi yenye unapika na hivi. Hiyo ndio time utarealize kweli faking life is bad. Usingoje tu pale umekaa because you are celebrity, umekaa tu pale. Ndugu yangu, fanya kazi. Ndugu yangu, wacha ku fake life. Dada yangu, don't fake life, you gonna die earlier. Usizoee vitu za bure. Eh? Ukizoea za kuchinja sijui za kunyonga utaweza sijui nini. Hivyo. Hmm? Usizoee vitu za bure. Zoea kufanya bidii. Mungu anasaidia kazi ya mkono yako. Sasa wewe unataka Mungu asaidie kazi ya kiuno yako. Subscribe hapo Dan wa Busia. Tupatane kwa mingi.